Jambo letu Lamu, sijui kama mmenielewa. Tuna jambo letu, kutakuwa na wasanii kadha wa kadha, lakini hivi sasa mimi naona wacha ni wa introduce kwa msanii wangu ambaye ni msanii bomba, msanii tamati, yani amepoa, ametulia. Karibu msanii wangu ambao utakuwa Lamu Culture.
Yo, yo! Dokta mpime homa ama GTI, nipime damu ama malaria.
Aha. Aha, ama malaria, Dr.
Dokta mpime homa ama GTI,
Pime. Aha. Aha.
nipime damu ama malaria.
Aha. Sisi wengine alhamdulillah, mama zetu marusini waenda, matangani waenda, hatuna aibu yoyote mtaani.
Yo, yo, yo,
Lakini kuna wale mama pia kutoka nje shida, kwenda mpaka dukani shida.
yo, yo!
Weona huogopi kiki, hatukutaji jina, hatukupi kiki, lakini mtu aliotimia huwa tunataka tukija tuje kwenye beach plot, sieti tuje Moroto.
Sijui umenielewa? Yo! Yo! Sijui umenielewa? Yo!
Chi.
Yeah!
Nzia shakuzia munshikana spika alikuwa masubiri matango, sina tango la kuambiwa. Huo ni uongo mtupu na watu wote wajua. Hiki kibaraza kingeongea. Mamangu anakuja, mwanangu, sijakuona siku mbili siku tatu, umenitia wasiwasi. Atoke ndewa, anatoka kwa jambo la msingi, mwanamke anatoka kwa jambo la msingi, kisha na ukitoka lazima mwage mumeo. Watoka waenda wapi akarange kama nyinyi? Wewe kila mahali ushikiwa pua. Waona unawafanya mumeo ankubali, hawezi tu kukwambia mumeo mtu wa dini. Tulikaa naye kitao tukamsikia, ni venye tu hana hawezi kuogopa ono mdomo. Mbwa wewe, una lipi la kuniambia wewe? Kwanza Mungu ashakupigia kibati wewe haujioni? Uko hospitali sasa hivi wiki ya ngapi? Na utabaki hapo hapo inshallah utaangamia, hujaangamia, utabaki huko huko utaangamia hospitali mpaka useme basi wewe baba. Hospitali ndio angalie. Hata nikwambie kuna vitu vingine Mungu huwa anawarudia hapa hapa mkijiona. Lakini shida ni hamtaki kukaa chini kutafakari. Wewe mtu mzima kushindana na sisi watoto wadogo. Huna hata haya. Nyie hamna haya. Nyie wawili, timu shika spika baba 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 mwamwambia na nyie mna wazimu na nyimbo ya kuimba. Kisha mwashangilia kicheko, mtaka kuchekwa nyinyi. Mimi sina hiyo. Kama ni story ya mamangu anaenda kuzika. Mamangu juzi alienda kumzika ndugu yake. Mungu amrehemu. Alienda juzi akazika mamangu. Akaonekana na mwema na muovu. Wao ndo hawaendi kokote, hawalikwi. Waende waombe makadi na wamekuletea urongo. Una wazimu wewe. Matukano pumba za udongo, usinitanie, mimi nakwambia ukweli. Wewe ujioni Mungu amekupa kibati, wewe uko huko hospitali wiki ya ngapi wewe? Kila siku mgonjwa wewe, mitani mingapi wewe? Watu wangapi wankutukana TikTok kwa sababu kusaidia wewe ulipokuwa mgonjwa mpaka ukachanga wewe. Hiyo ni aibu, ili kesho simtukane mtu. Mungu alikufungisha mdomo lakini bado hajifanya na nguvu. Wewe ulichangiwa wewe karibu kufa wewe. Ama hujachangiwa? Hujachangiwa wewe karibu kufa swaiba wewe. Mara ngapi wewe uchangiwa? Musipigwe na Mungu mkatakulia na ziumbe. Adhabu zenu bakia na nyinyi wenyewe. Wacheni Mungu awarudi na sisi tusubiri zetu. Lakini msitake kushare aibu zenu, msitake kushare madangarao yenu na watu wengine. Wewe mbwa mmoja, mbwa wawili, vijibwa nyinyi, vipenzi, yule mpenzi na Lulu, kujeni. Ni mna wazimu, msintanie. Nilikuwa najua tu hamna matusi. Mmechukua hiyo screenshot. Ulizeni watu wa Lamu. Nadhani nyinyi watu wa Mombasa tu ndio mtabaki na hiyo history. Lakini waulizeni marafiki zangu. Kisha mimi sibabaiki, marafiki zangu nakaa nao hapa. 12 people in my house wanamjua mamangu vizuri sana, anakuja hapa aende wapi kwanza? Nimempost status, siwezi mpost mamangu TikTok akiwa manguo ya maharusi. Sina hiyo lana kabisa, lakini kwa status nimemweka mamangu, my friend Hamidamshi. Hata ukucha wake digida umwingi, my friend. Mtoto wa Kiethiopia, my friend. Usione vyaelea vimeundwa tunatoka mbali mama wewe. Hebu niangalie mimi nafanya na nyinyi kwanza, hebu jiangalie nyinyi wenyewe kwanza tu wazima. Munchoka. Mumechoka na mkachokesheka. Tu wewe umesawa hata sasa nikukumbushe mama. Wewe uko hospitali wewe, wakati ulipokuwa Digida ulikuwa wafanya hayo hayo ya kuyafanya. Wengi wewe umewakosea. Kaa chini muombe Mola wako. Kuna wasichana wadogo wewe uliwapeleka mahali hujui walipatikana na mitihani gani, wengine walipatikana na nini, wengine walipata zisonono maskini kupitia contact zako, kupitia connection zako. Kuna wengine walipata mambo yasiotajika kupitia wewe. Ndio pasipo Mungu leo kuadhibu taratibu wewe, nyaka nenda nyaka rudi, wewe uko hospitali. Hulijui wewe hilo. Watu huomba husul hatima indal maut. Uko hospitali hapo atakaombe husnul hatima indal maut. Ndio kakwambia mimi tatizo nashindana na makufuri, magufari, magafuri, magarere. Watusoma wewe uko hospitali wewe tukana na nani? Omba husnul hatima indal maut. Mungu akupe mwisho mwema, Mungu akupe mwisho tamu wewe. Watakushindana na nani wewe mtu mzima? Ulikuwa una tango bibi la kuniambia mimi kabisa. Wasubiri ulikuwa uambiwe. Na akaunti yangu haijafungwa mpaka sasa hii, nasubiri akaunti ifungwe.
Akaunti fungwe, nyinyi ndo mna shida, watu wawili mloko huko mnatafuta benare. Mimi napigiwa simu, where are you Hashim? Plan this and this and this and this. Pesa yako, commission yako ni 10K. Are you okay with that? I'm like yes, hata ni mingi. Bro, mimi siko hapa TikTok kutafuta pesa. TikTok na post tu like nimevaa. Uone hata sitaki kuchallenge, kutafuta video, kutrain like no, mimi mwenyewe nitembee. Muone outfit, muone how I look, muone how miguu mirefu, muone hizo kovu. Mimi niko hapa kwa ajili yenu, kwa hapa burudani. Siko hapa kutafuta pesa my friend. Najua pesa wapi nazipata, wapi nitazitoa. Sio, umenielewa? We mvipi mama, msinitanie nyinyi, mmepata mtu mwingine si mimi siogopi lolote hata nikwambie. Na mkitaka heshima kawaida mnaipata, na mkitaka balaa hapa zimelala. Balaa pia zimelala hapa. Siogopi lolote. Si mwandi wake wakisogopi lolote kisunzi. Sa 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 sa.
Hashimu, umemjua Malisonko sasa? Nilikwambia mimi sikutolei video, nimpambana na wewe live unikimbia. Tena live unapata mpandisho ya mtu mpaka nazawadiwa Simba. We uogopi? Nazawadiwa Simba. Ni nkuosha ukaosheka. Mwanamume kujiita mimi mtoto wa kike na uko na mboo kubwa hiyo. Huna maana vibaya hujui. Unshindwa na mashoga wetu wa Mombasa. Vanukia perfume, wanukia alhud. Wewe hunuki chochote, wanukia masamaki ya kwenu huko baharini. Nyo. Ninkupasha, ninkuweza. Kazi yako nkutoa mavideo tu. Amali awali amali na kumbe live uwezani. Unkuja live utaki kuingia kwa video. Nakuonesha house tour, nakuonesha kabati njema lera karibia 5,000. Wewe uogopi? Hashimu uogopi? Na tena nakwambia, omba Mungu sipatane na Amali hivi. Hashimu nitakutwanga. Nione hivi. Hashimu nitakutwanga na nikimaliza niwaambie vijana wakufanyie kazi. Yaani vijana watakuonyesha kazi, watakutwanga, watakupiga na hakuna mahali utawapeleka. Alafu hakuna kitu kibaya kama mob. Yaani hapo ukija ni mob. Ndio utajua Mombasa iheshimika wewe. Utaheshimu watu wa Mombasa. Kama umeshinda kwenu Lamu, Mombasa utashinda mtu mbwa wewe mmoja. Twakusubiri. Tena ukija huku Mombasa njoo kisirisiri usionekane. Lakini usiniambie Amali ninakuja afu sijui mali huko. Nataka uje nikuone kabisa tena wasema nipelekeni kwa Amali. Uje uangalie nitakachokufanya wewe. Kumbe muoga. Kumbe muoga. Unkwenda chundumaa hivi. Bachuchundumaa na nguo zako za daladala. Wavaa nguo za daladala za mtumba. Huna maana la vibaya hujui. Hashimu nilikwambia titi kama hili. Hili ndio titi, sio vyako vikunazi. Hata afadhali kunazi ina nyama. Umeingia live ya nana, umesheiwa, wapanda ukishuka, mwisho kakimbia kabisa. Hashimu uniwezi, utabaki kutoa video lakini kimdomo hapa. Hapa hutoshi. Simega na ambao mashoga na midomo. Hapa hamtoshi. Hapa kwangu utaoga. Ndio maana nikaitwa kisemesho. Nasemesha. Ati, ha, nadhani mmepoa. Mbona mpoa kwenye live? Mbona kwa live mpoa mpaka ukaingia uka drop? Ukaogopa kuja na video zako. Wacha kutuvalia vijingo vya shilingi 5 5 wewe. Wacha kutuvalia vikostumu vyako visivyoeleweka, vijistringi vya baharini. Unkwenda va wewe mwanamume chachu. Niambie nguo zimepanti mtoto taradadi. Wewe uogopi? Mimi ndo naitwa Malsonko kisemesho mpasua kichwa Kenya mzima. Wewe una nini kama ushinda kwenu hapo hujashinda? Nitakuwasha, nitakupiga. Hashimu, tupa tupa maneno yako lakini video zako naziweka. Yaani kila nikikushika na kupiga alafu nakwambia ulisema nini hapa? Mimi niulizie. Umbaki kusema kwenye live, mwizi, mwizi, ndio umbaki na hilo. Mbona kwa video? Umfanye mpaka nikatuzwa simba. Nkatuzwa na twiga. Kama miguu yako ile twiga ile gana kuitaga twiga ndo nituzwa mimi. We uogopi? Uogopi mlivyotumanishwa ma gift. Kesho tena utakoma kumtusi Digida.